Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize kuhusu issue ambayo ilikuwa imemkuta S2kizzy. Unajua kwamba bwana S2kizzy alikuwa kwenye controversy hivi karibuni na ni controversy nzito sana kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vilifanya watu wengi sana washangae kwamba okay, what's going on? Bwana, imekuwaje tena S2kizzy? Kwa sababu ile pale ilikuwa imekaa vibaya, inaweza ikaja ikamchafulia jina kwa namna moja au nyingine akiwa kama producer, na of course ni producer namba moja hapa town. Umeona bwana, kwa mujibu wa Harmonize naye pia ameadmit hilo swala, amedai kwamba S2kizzy sasa hivi ndiye producer namba moja hapa Tanzania. Sasa kitu ambacho amekizungumza bwana ni kwamba Harmonize alivyoenda Clouds bwana, amehojiwa akaulizwa swali kwamba je, unavyotazama ukiangalia ni kwamba unavyoona, unaona kwamba S2kizzy alivyopata ile alipopata changamoto baada ya Baddest kulalamika kwamba amefutwa kwenye ile ngoma wakati yeye ndo alikuwa amerekodi awali, yeye Rayvanny pamoja na S2kizzy humo ndani, alafu yeye akaja akatolewa akawekwa yeye Harmonize. Je, yeye pia Harmonize alichukizwa na kitendo cha Baddest kuzungumza hayo pamoja na kuvujisha kionjo cha wimbo huo Vision ya kwao wao ambao alikuwa ameitengeneza ya Sensema before kabla ya Rayvanny kumshirikisha Harmonize? Je, yeye pia alikasirishwa kama the way ambavyo kama ambavyo Rayvanny alivyokasirishwa na kitendo alichokifanya Baddest, ambapo moja kwa moja Harmonize akaweka wazi kwamba kiukweli yeye hiyo wala haikumsumbua wala haikumkasirisha na wala hakutaka kuingia wala kuzungumzia chochote kibaya, kwa sababu yeye ameshirikishwa tu katika ile ngoma. Lakini pia vile vile aliwashauri tu akina Rayvanny pamoja na S2kizzy. Kwa mfano, alimshauri S2kizzy kwamba ni vyema akaiweka sawa hiyo situation, kwa sababu inaweza ikamharibia yeye akiwa kama producer, watu wakaanza kuona kwamba S2kizzy ana tabia kwamba ukienda pale kurekodi nyimbo alafu at the end of the day anaweza akakubadilisha wewe akakutoa ile nyimbo akamweka mtu mwingine, ni sifa mbaya kama producer. Kwa hiyo Harmonize amesema kwamba alimshauri hivyo S2kizzy kuhusiana na hiyo situation ambayo ilikuwa imetokea pale kati yake pale studio, katika studio yake kati yake yeye na Baddest. Umeona bwana, lakini pia vile vile alimwambia pia Rayvanny kwamba ile nyimbo zipo na ile ni hit song moja tu, kuna nyingine kibao zinakuja, kwa hiyo mziki upo hivyo, kwa hiyo inatakiwa tu waongee na mshikaji aweze kuridhika, atulie, mambo mengine yaweze kuendelea. So Rayvanny, Harmonize alizungumza hivyo kwamba alishauriana tu na Rayvanny pamoja na S2kizzy kwamba watafute amani, wasettle ile situation, na wala haikuwa kitu kizuri sana kuanza kubishana na kutupiana maneno huko mitandaoni. So hicho ndo kitu ambacho alichokijibu Harmonize baada ya kuulizwa swali hilo, kwa sababu tunakumbuka kwamba Sensema bwana iliibua mzozo mzito sana kiasi kwamba Baddest akaanza kufanya interview sehemu tofauti tofauti, lakini pia sio tu kwamba alifanya interview, at the end of the day ni kwamba Baddest alienda kufanya interview mpaka Wasafi, akazungumzia hilo swala kiundani zaidi, na S2kizzy akapigiwa simu pale pale akiwa Baddest yupo studio pale Wasafi, akaelezea kuhusiana na hiyo situation. Kwa hiyo hii issue ilikuwa ni nzito kidogo kwa namna moja au nyingine, lakini pia ilikuwa inataka kuharibu reputation za baadhi ya watu katika kazi zao, ndio maana Harmonize akaamua kuwashauri vijana wenzie, lakini tunaelewa kabisa kwamba yeye hakuzungumza chochote kile publicly kuhusiana na hiyo situation, kwa sababu ngoma awali kabisa yeye mwenyewe alikuwa hajui kama kuna mtu alishawahi kurekodi verse katika ngoma hiyo hiyo. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, na hapa wameripoti wenyewe Clouds wameandika kwamba kwa kujiamini kabisa Harmonize amemtaja Zombie S2kizzy kama producer anayefanya vizuri zaidi sasa hivi kuliko maproducer wote nchini Tanzania kwa sasa hivi. Unakubaliana na yeye? Hicho ndo kitu ambacho Clouds pia alikuja kuzungumzia hicho jambo ambalo amelizungumza Harmonize. Yeah, of course. Kulikuwa pia kuna mzozo, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba miezi kadhaa iliyopita kulikuwa kuna mzozo kati ya maproducer kwamba producer yupi ndio producer mkali zaidi, producer yupi ndio producer bora na anayefanya vizuri zaidi hapa Tanzania kuliko maproducer wengine, na hiyo ilikuwa ni mzozo ambao ulipelekea S2kizzy kuanza kuvutana na maproducer wengine kama vile Aba. Umeona aliingia Aba humo ndani, akaingia producer mwingine, tunamzungumzia Liza. Umeona wote walikuwa na mzozo wanabishana na S2kizzy. Pia vile vile wasanii tofauti tofauti nao pia walizungumzia hilo swala. Kwa mfano Jerry wa Rhymes alisema kwamba S2kizzy sio producer bora hapa Tanzania. Kuna watu ambao wana signature sound zao kama vile wakina T-Touch. Unajua kabisa T-Touch ana ngoma za beat ya T-Touch unaijua kwamba, kwa hiyo ni mtu ambaye ameshajiwekea misingi na signature zake ambazo beat zake unazijua kabisa, wakina Maneke na maproducer wengine tofauti tofauti. Lakini Jerry wa Rhymes akasema kwamba S2kizzy hawezi kuwa producer mkali kwa sababu yeye anafanya kazi tu na wasanii wakali au wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi hapa Tanzania wenye majina ndio hao wanaombeba, lakini S2kizzy yeye ni producer ambaye ana sample tu beat za watu hususan kutoka Nigeria.
Kwa hiyo mzozo ulikuwa mzito kweli kweli, watu walitupiana maneno sio kawaida. Wakati huo pia Lizer akaja akasema kwamba yeye ndo producer ambaye yupo mpaka kwenye list, anajulikana mpaka Nigeria kwamba yeye katika list ya maproducer 10 bora hapa Afrika, Lizer yupo tena nafasi za juu kabisa, almost kama namba 3 namba 4 hivi, Lizer alikuwa ameshikilia nafasi hiyo. Lakini pia kwa upande wa Aba naye akasema kwamba yeye kwa muda mrefu kidogo sasa hivi hajaingia studio kugonga biti, lakini bado ngoma ambazo yeye amezifanya zinasikika vizuri tu mtaani na bado ana trend kama kawaida, kila unapopita lazima utasikia biti za Aba zikiwa zinapigwa. Kwa hiyo japokuwa amechukua likizo kama ya miezi kadhaa, hajatoa biti nyingine wala hajafanya kazi na msanii mwingine yoyote yule. Kwa hiyo yeye pia akaclaim kwamba yeye ndo producer bora zaidi. Sasa wasanii wakubwa kwa upande wa wasanii wakubwa hapa Bongo, mmoja ndo huyu hapa Harmonize bwana, ameamua aweke wazi kwamba S2kizzy ndiye producer bora hapa Tanzania. Sasa watu wameulizwa, je, wanamuunga mkono Harmonize alichokisema? Kwa sababu ukiangalia kweli kabisa kwa hivi karibuni maproducer ambao wana hit song nyingi ni S2kizzy. Umeona? Yeah, S2kizzy amesha produce ngoma nyingi sana ambazo zimehit to the maximum. Na hata ngoma nyingi sana za Diamond Platnumz anayeproduce ni S2kizzy, ila anayefanya mixing ndo anakuwaga Lizer. Umeona? Lakini kwenye swala zima la production S2kizzy ndo huwaga anasimamia hiyo michongo. Sasa huwezi amini ni kwamba S2kizzy ameproduce ngoma nyingi sana na Diamond. S2kizzy ameproduce ngoma nyingi na Rayvanny, lakini at the same time wakina Marioo hao wote pia amefanya kazi nao na Harmonize vile vile, ambaye ni mtu ambaye unaweza kusema kwamba kutokana na ukaribu wa S2kizzy na Diamond ulidhania kwamba Harmonize hatoweza kuwa karibu na S2kizzy na kufanya naye kazi, lakini imewezekana. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wasanii wengi sana wanamuhitaji S2kizzy kwa ajili ya mambo ya production. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinajielezea kabisa kwamba ndo producer bora zaidi hapa Tanzania, na Harmonize amekiri hilo wakati anafanya interview pale Clouds. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize akiwa amedai kwamba S2kizzy ndio producer bora zaidi hapa Tanzania. Kwa mfano kuna mtu amesema bwana nyinyi kuna mtu amesema bwana sio utani alichokisema Harmonize yuko sahihi. Kuna mtu amesema bwana team B-boy gonga like hapa. Kuna mtu amesema bwana swali sawa, ila jamani Mama Samia anaupiga mwingi sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba ukweli ndio huo, Zombie amefanya vizuri sana kwa miaka hii ya hivi karibuni. Ya, kuna mtu hapa amekuja kukiri swala hilo kwamba S2kizzy amefanya vizuri sana hivi karibuni. Kuna mtu hapa amekuja anaitwa Juma Mkola amesema kwamba nyinyi kwa kweli nadhani mtakuwa hamjui Aba Process. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba watu wanaosema kwamba S2kizzy ni mkali labda watakuwa hawamjui Aba ambaye ni producer wa Marioo. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, wewe pia hebu tuwekee maoni yako, tuambie unavyohisi wewe, unaungana mkono na Harmonize alichokisema kwamba S2kizzy ndo producer bora zaidi hapa Tanzania kwa sasa, au unapingana naye? Na kama kuna producer mwingine ambaye unaona kwamba anastahili kuwa producer bora hapa Tanzania, muandike hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambazo tutakuwa tunaziona. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.